Bainisha Maulid kwamba hizi ni alama tatu ambazo unazichukua, lakini unakwenda kuboresha zaidi kwenye uwanja wa mazoezi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani Yanga wamepata alama tatu ambazo zitahitaji kwenda kuboreshwa zaidi ili ufanisi wa hizi alama tatu uwe ni mkubwa zaidi kwenye mechi zinazokuja.
Mm. Mm.
Nafikiri kwenye kipindi cha kwanza tulikuwa tunaiona Yanga ambayo ilikuwa inafanya makosa kiasi fulani, na nafikiri wachezaji pia katika kutekeleza mpango mchezo ama falsafa ya mwalimu wao mpya ni kama ulikuwa unawaona bado hawakuwa katika position ya kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Yanga walikuwa slow kwanza kipindi cha kwanza, then pia hata katika namna ambavyo walikuwa wanashambulia walikuwa wanatabirika, na ndio maana kulikuwa kuna pasi nyingi sana ambazo Namungo walikuwa wanaweza kuziintercept. Mbaya zaidi, kuna baadhi ya mipira ambayo Namungo alikuwa na intercept kwenye ile center circle, yani kwenye duara la katikati, wakati mwingine pakiwa hapana mtu kabisa pale, turnovers zitatokea pale.
Mm.
Kwa bahati nzuri tu kwa Young Africans ni kwamba Namungo sasa hivi ni timu ambayo haiko katika sehemu ya kutoa adhabu stahiki kama kuna makosa yoyote yanafanyika ndani ya uwanja. Yani hali yao wao wenyewe sio nzuri, kwa hiyo unaweza kuwa kwenye nafasi ya kufanya makosa, lakini kwa kiwango ambacho wanakipitia sasa hivi Namungo, adhabu stahiki unaweza usiipate.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli kuna baadhi ya makosa ambayo Yanga walikuwa wameyafanya kwenye kipindi cha kwanza, kama inapatikana timu yenye ubora kidogo, yawezekana Maulid pengine wangeweza kuwa nyuma kabla hata mwafaka wa wao kupata magoli kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri bado naamini mimi kwa mtazamo wangu mwafaka unaweza ukatakiwa kuwa tofauti kwenye kile kiungo, as much as ambavyo Abuya kacheza vizuri sana ile mechi, Mudathir kacheza vizuri pia, lakini wale wachezaji Maulid, timu ikiwa na mpira kwenye sifa zao za kiuchezaji wanafanana.
Mm. Mm.
Unajua, kama mtu alikuwa anatazama ile mechi vizuri kwenye kipindi cha kwanza, build up ilipokuwa inaanza kwa Job pamoja na Mwamnyeto,
Mm.
wale viungo wawili wa katikati Abuya pamoja na Mudathir, na wao ni kama vile walikuwa wanaanza kusogea. Yaani timu inataka kutoka nyuma na wao wanazidi kwenda mbali zaidi na mpira pale ulipo. Walikuwa wanapaswa kuwa karibu kuwapokea wale viungo. Unajua katika hali ya kawaida Abuya na Mudathir hakuna namba 6 pale. Wale wote ni namba 8. Kwa hiyo ile sifa ya kuhold position na kuwapokea center backs hawana. Na ndio maana ukakuta kwa kiasi kikubwa sana Mwamnyeto alikuwa akipata mpira kwenye first half anatembea eneo kubwa sana kuupandisha mpira, kwa sababu namba 6 natural wa kumpokea kwenye lile eneo alikuwa hayupo. Kuna muda kama watu waliangalia vizuri pia hata Dickson Job kuna muda ni kama alikuwa anamuelekeza Mudathir kwamba tanua, nipe option, yani nahitaji option kutoka kwako au Abuya, yani mmoja wenu awe available mtupokee sisi. Kwa hiyo hiyo inakuja kwa sababu kisifa wale wote sio namba 6. Kwa hiyo yule mtu wa kuhold position pale katikati ya uwanja na kusema kwamba Job na Mwamnyeto mkipata mpira mimi ndo nawapokea, hiyo ni sifa ambayo anayo Aucho kama namba 6 typical.
Mm.
Hiyo ni sifa ambayo utaipata kwa mtu kama Mkude. Hiyo ni sifa ambayo unaweza ukaipata hata pia kwa Shua, anaweza kukupa role ya namna hiyo. Na ndio maana mimi nilikuwa naamini siku zote panapokuwa na kukosekana kwa Aucho kisifa, mchezaji ambaye anatakiwa kustep in kisifa at least wanaweza kuwa wanaendana ni Jonas Mkude.
Mm.
Mkude ni namba 6 halisi, ni holding midfielder, ana hold position, anaweza kuwapokea ma center back timu ikiwa inaanza kwenye phase ya kwanza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho juzi nilikuwa sikioni sana sana kwenye kipindi cha kwanza. Na hata walipokuwa wanajaribu kupokea ule mpira kadri mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda Maulid, ulikuwa unamuona Mudathir anaomba mpira pembeni, Abuya naye anaomba mpira pembeni.
Mm.
Kwa hiyo pale katikati ni kama wakawa wanapakimbia, wanapahama. Na ndiyo maana kuna baadhi ya nyakati zilikuwa zinapigwa pasi mkaa, alafu pale katikati Namungo akiunasa mpira unapoona pako wazi. Kwa sababu wale viungo wote wawili wa katikati wa Yanga walikuwa wanaombea mipira pembeni.
Oh.
Kwa hiyo nafikiri bado kuna kazi ya mwalimu Ramovic kuendelea kuzijua zaidi sifa za wachezaji wake ili ajue namna gani ambapo atawatumia zaidi kiufundi na akapata kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Mm.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.